Kufa na kufufuka. Sababu ni Yesu kufa na kufufuka. Kwa maana nyingine ni kwamba sababu ya kufa na kufufuka kwa Kristo. Sababu ya kufa na kufufuka kwa Kristo. Kuna faida kwetu kutokana na kufa na kufufuka kwa Kristo. Kifo cha Yesu na kufufuka kwake ni faida kwetu sisi. Maana yake ndio sababu ya nini mimi na wewe kuokolewa, au ndio sababu ya nini mimi na wewe kufanyika watoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Kilichosababisha wewe ufanyike mtoto wa Mungu au uokoke ni kifo cha Yesu pale msalabani na kufufuka kwake. Bwana asifiwe. Na tunaposherehekea kifo cha Yesu na kufufuka kwake, hatusherehekei kama vile dunia inasherehekea. Bwana asifiwe. Haleluya. Wale ambao hawajamjua Mungu, hawajaokoka, kuna vile wanasherehekeaga. Haleluya. Wengine wanaenda bar, Wengine wanaenda magesti, wengine wanachinja mbuzi, wanafanya mitambiko, mizimu, wanasherehekea Pasaka. Lakini Yesu hakuja kwa sababu hiyo. Yesu hakuja, yaani kifo cha Yesu, kufa kwa Yesu, hakufa ili uende ukafanye uzinzi, hakufa ili uende ukanywe ulevi, hakufa ili uendelee kutenda dhambi. Bwana asifiwe. Yesu hakufa ili uendelee kuoa wanawake wengi. Yesu hakufa ili uendelee kufanya uzinzi. Bwana asifiwe. Yesu hakufa ili uongeze wanawake. Yesu hakufa ili uendelee kutenda dhambi. Yesu hakufa ili uendelee kuishi katika maisha ya dhambi. Bwana asifiwe. Ila Yesu alikufa ili na kufufuka ili utoke kwenye utumwa wa dhambi, kwenye vifungo vya dhambi, utoke kwenye mateso ya kuonewa na shetani, kuwa na mapepo na majini na waganga na wachawi, kuwa na magonjwa, kuwa na umasikini. Hivyo Yesu alikuja akafa akafufuka ili kukuondolea hayo mateso yote, maonevu yote, magonjwa na umasikini, na kwenye ulevi na ukahaba, kutoka kwenye utumwa wa dhambi. Bwana asifiwe. Haleluya. Hiyo ndio sababu ilimleta Yesu na akakubali afe ili mtu mmoja abadilike, ili Temu abadilike, Devi abadilike, Mary abadilike, Sharon abadilike. Yaani maisha ulikuwa unaishi kabla hujaokoka, kwa sababu hayakumpendeza Mungu na hakuwa ni mpango wa Mungu uishi hivyo kwenye dhambi. Yesu anakuja, anakufa, analipa gharama ya kufa ili wewe utoke kwenye utumwa wa dhambi. Bwana asifiwe. Utoke kwenye utumwa wa magonjwa na kuonewa na mapepo na waganga na wachawi. Ndio kazi Yesu ambayo alikuja kuifanya. Basi tunaposherehekea tunasherehekea Yesu ambaye alikuja kututoa kwenye utumwa wa dhambi. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunasherehekea kwa sababu Yesu yuko wapi? Yuko ndani yetu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Si hatusherehekei kama vile dunia inasherehekea sasa hivi.
Amen.
Kuna wengine usiku hawajalala, manake kuna shida ndani ya nyumba, mtu na mzee, mama hakuvaa kitenge. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu nini? Ni Pasaka. Alitarajia ingenunuliwa nguo mpya. Kuna ndoa zinavunjika leo. Sababu nini? Mzee alilala nje. Ni Pasaka. Alipata nini? Ndogo ndogo. Bwana asifiwe. Sababu sasa mama imeshasema saa 12, natafuta ile nasema saa 6. Kaenda kutafuta hiyo. Akala nje kama roho. Yes. Bwana asifiwe.
Amen.
Akalala nje. Kuna ndoa leo kwenye hii Pasaka, siku ya Pasaka hii. Kuna ndoa ambazo zinaenda kuharibika. Kuna mtu anaenda kuachana na mke wake au mume wake. Kuna mtu ambaye leo au kuanzia siku zimeanza Friday, Thursday, Friday mpaka leo, kuna mtu ambaye hana meno mbili kwa sababu ya Pasaka.
Hata ambao wamepigwa, wamepigana kwenye nyumba zao kwa sababu ya Pasaka. Walienda wakalewa, baada ya kulewa wakapigana. Bwana asifiwe. Haleluya. Na nyumba ambazo hazina amani leo kwa sababu nini? Mzee mbona hajanunua kuku tukala Pasaka? Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini sisi tuliookoka, sherehe yetu kusherehekea Pasaka yetu, tunasherehekea Yesu alikufa akafufuka. Mimi na wewe tukaokoka. Tuna Mungu ndani yetu ambaye amekuja kutuondolea mateso. Bwana asifiwe. Amekuja kuondoa ulevi, huo ukaba, amekuja kuondoa hayo magonjwa, amekuja kuondoa hayo mateso, amekuja kuondoa hayo maonevu yote. Yaani kama tulikuwa tumeonewa na shetani, tulikuwa tunapigwa na waganga na wachawi, Yesu amekuja, amekufa, amefufuka ili tusionewe tena. Na tunaonewa na magonjwa, Yesu amekuja, amepigwa, amekufa ili tusionewe na magonjwa tena. Biblia inasema kwamba Isaya 53:5, kwa mapigo ya Yesu tumefanya nini? Tumepona. Petro wa kwanza 2:24 anasemaje? Kwa mapigo ya Yesu tumepona. Haleluya. Alipigwa akafa ili tuweze kuondoka kwenye nini? Kwenye huo utumwa, kwenye vifungo vya shetani. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa furaha yetu sisi, sababu nini? Shetani hana uwezo tena juu ya maisha yetu. Magonjwa hayana nafasi kwenye maisha yetu tena. Haleluya. Umasikini hauna nafasi tena kwenye maisha yetu tena. Waganga na wachawi hawatatuweza tena. Juu tuko na nani? Na Yesu aliyeshinda. Bwana asifiwe. Na ilikuwa ni lazima afe. Akateremka wapi? Kuzimu huko. Akamwambia shetani, lele shafi. Haleluya. Sasa lete hizo funguo za mamlaka. Hizo funguo Yesu hapo nazo mbinguni. Amekuja akampa mtu ambaye ameokoka, ambaye ni mimi na wewe. Ambapo tuna mamlaka sasa ya kutoa mapepo na majini na kukemea na kuponya wagonjwa. Haleluya. Maana haleluya. Matthew, kitabu cha Matthew. Matthew chapter 28. Haleluya. Naamini hatutaka sana ili hiyo pilau yako isiharibike. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Tutaka sana kuachilia mapema. Sema pastor ameweka leo mpaka ile pilau imekuwa kiporo. Bwana asifiwe. Ile kuku imeharibika. Chapter 28 kuanzia verse 1. Hata Sabato ilipokwisha ikipambazuka, siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka toka mbinguni akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, wakatetemeka wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa, nanyi nendeni upesi mkawaambia wanafunzi wake, amefufuka katika wafu, amewatangulia kwenda wapi? Galilaya, ndiko mtakakomuona. Ndiko mtakakomuona. Haya nimekwisha kuwaambia. Bwana asifiwe. Malaika wakawaambia wale wanawake ambao walienda wapi? Kaburini kumwangalia Yesu. Alipokuwa anafufuka, tetemeko likatokea mpaka walinzi wakaogopa. Bwana asifiwe. Yesu amefufuka, amekuja kuleta mabadiliko.
Amekuja kumtoa mwanadamu kwenye vifungo, kwenye utumwa, kwenye magonjwa, kwenye umaskini, kwenye kilio, kwenye mateso, kwenye kuonewa na shetani. Sema kukawa na tetemeko kuu kutokana na ufufuko wa Yesu Kristo. Wanawake walienda kaburini wakaogopa. Ni malaika akawaambia kwamba msiogope, mbona mmekuja kumtazama amefufuka. Nendeni mkaambie wanafunzi wake hayupo tena, amefufuka. Wamngojee wapi? Galilaya, si ndio?
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Maanake alikuwa ameshatoa taarifa. Na Yesu anasema uhai wangu ni mimi nauondoa, hakuna awezaye kuuondoa. Haleluya.
Amen.
Yaani waliomuua Yesu walikuwa wanatimiza nini? Wanatimiza lile kusudi la Mungu kwamba alikuja kuleta ukombozi. Bwana sio, hawakuwa na uwezo wa kumuua, ila kile kifo cha Yesu kilisababishwa nani? Mimi na wewe sababisha kifo cha Yesu. Ilikuwa lazima afe ili kumrejesha tena mwanadamu katika mahusiano mazuri na Mungu, kwa sababu alikuwa ameharibu mahusiano yake na Mungu wakati ambapo alitenda dhambi bustani ya Eden. Walikuwa marafiki, wanaongea pamoja, wanapiga stori pamoja, hakuwa na magonjwa, hakuwa na kuonewa na shetani. Lakini alipoasi kwenye bustani ya Eden akala tunda, uhusiano wake na Mungu ukaharibika. Lakini Mungu alimpenda mwanadamu, ndiposa akachukua tena nafasi ya pili, akatafuta tena nafasi ya pili ili aweze kurejesha tena mahusiano yake na mwanadamu. Ndipo maana anauliza ni mtume nani? Wakakaa kikao. Bwana, kikao kilikuwa cha watu wangapi? Watatu. Kuna Baba, kuna Mwana na Roho Mtakatifu. Yesu akasema nitume mimi. Haleluya.
Amen.
Yule anakuja kutimiza kusudi nini? Kifo anachokufa Yesu alikijua, sio kwamba hakukijua. Haleluya.
Amen.
Alikijua, na hata wakati wa kufa kwake anajua, ili atimize kusudi la nini? La kumkomboa mwanadamu. Analipa gharama ili mimi na wewe tuokolewe. Na tunapookoka siku kama leo, tunapokumbuka kwamba Yesu alikufa akafufuka ili mimi na wewe tuokolewe, tunafurahi kwa sababu yuko ndani yetu, anaishi ndani yetu, anakaa ndani yetu. Haleluya.
Amen.
Na kwa sababu anakaa ndani yetu, kuna mambo ambayo kama sio yeye tusingeweza kuyaacha. Mwanadamu kuacha dhambi kwa nguvu zake, hata kwa akili zake hataweza. Ndio maana kuna mtu leo hii anaokoka, Bwana asifiwe, anampa Yesu maisha, lakini kesho unapata amerudi nyuma. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Au anakaa kwenye wokovu mwezi mwezi, hata mwaka, nakuta wakati mwingine amerudi nyuma. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana kuta mtu anashindwa kufanya mapenzi ya Mungu kama hajampa Yesu nafasi kwenye moyo wake. Haleluya.
Amen.
Kinachotusaidia kusimama na kumwona Mungu katika maisha yetu na kutembea na Mungu ni wakati ambapo tunaruhusu yeye akae ndani yetu. Tunapohesabu gharama aliyolipa pale msalabani kwa ajili yetu, inakuwa ni sababu ya sisi kuendelea kutamani kuwa pamoja na yeye.
Na kutamani sana kufanya mapenzi yake na kumpendeza yeye, ili aendelee kuwa ndani yetu, aendelee kutupa ushindi katika dunia ambayo tunaishi, ambapo ina vita, dunia ambayo tunaishi ambapo sio salama. Dunia hii mpendwa, kama una Yesu sio salama. Na kujua, nenda waulize wale ambao hawajaokoka, watakwambia. Naweza kuona wanatembea ukafikiri labda kama wana maisha mazuri, sababu unaona wanahesabu pesa. Haleluya. Naona wamevaa vizuri, wamevaa suti na tai. Naona wana maploti, wana magari. Haleluya. Ukafikiri kabisa hawa watu wako vizuri, lakini wakikuelezea maisha yao, au Mungu mwenyewe angekupa macho ya rohoni uweze kuona kile ambacho wanapitia na mateso ambayo wanapitia. Bwana asifiwe. Ungesema siwezi nikamwacha Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Biblia inasema kwamba injili ya wokovu kwa wanaopotea ni upuuzi, lakini kwa wanaookolewa ni nguvu ya Mungu. Haleluya. Injili ya wokovu kwa wanaopotea ni upuuzi. Ndio maana unapokuwa unahubiri injili, watu wengine wanaweza wakakudharau, tena wakakunja mdomo. Haleluya. Lakini wako vizuri. Haleluya. Malengo yao yako sawa, biashara ziko sawa, kazi ziko sawa, ndoa ziko sawa, watoto wanasoma, wakadharau. Ndio maana Biblia kwa wanaopotea ni upuuzi. Yaani hata ukihubiri na kama umechanganyikiwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Umekosa kazi. Yaani ukimwambia mtu umeshinda kwenye ibada kuanzia saa 3 mpaka saa 7, siku nzima hujaenda kazini, anakuona huyu mtu ana akili nzuri kweli. Mbona ni kama network yake imekata. Wewe uko hivyo kwa sababu unamjua Mungu wako na kwamba wewe bila Mungu hauwezi ukaishi. Bwana asifiwe. Kama sio hivyo, hata ungekuwa unang'ang'ana na mambo yako. Haleluya. Usingeona kama kuna maana ya ibada. Usingeona kama kuna maana ya kumtumikia Mungu. Usingeona kama kuna maana ya kuokoka. Bwana asifiwe. Haleluya. Sijui kama unanielewa. Yaani ujitambue, yaani hesabu gharama ambayo Yesu alilipa ili wewe uokoke, na haukupata shilingi moja. Ili uokoke haukulipa hata shilingi moja. Lakini kuna mtu alimwaga damu ambaye ni Yesu. Alikununua kwenye huo utumwa wa dhambi. Hiyo ni yenyewe ya kidunia. Maana ulizaliwa katika dhambi na ukawa ni mwenye dhambi. Bwana asifiwe. Haleluya. Yesu akafa ili akununue wewe. Haleluya. Upate DNA ya mbinguni, ufanane na Mungu. Bwana asifiwe. Ndio maana kile kitabu cha John chapter 10, nitanisomee pale. John chapter 10, mimi naweza kusoma, unajua Kiswahili. John chapter 10 verse 34, soma pale. Yaani akakununua ili ufanane na yeye. Haleluya. Uwe mzima kama yeye, utawale kama yeye, uishi kama yeye. Haleluya. Bwana asifiwe. Yesu makofi mazuri. Chapter 10 verse 34. John. Soma. Haleluya.
Hallelujah. John chapter 10 verse 34. Yesu akajibu, Je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu? Ikiwa
Aliwaita wale waliojiliwa na neno la Mungu.
Aliwaita miungu wale walioinjiliwa na neno la Mungu, na maandiko hayawezi kuteguka.
Hapo tu. Wale nani waliojiliwa na nini? Na neno la Mungu. Nani hao? You and me ambao tumeokoka. Yesu anakuona ukiwa Mungu. Haleluya. Ukiambia mtu mwingine hivyo atasema unajiinua. Lakini neno linasemaje? Wale waliojiliwa. Maanake hapo ukienda pale ndio utaona vile Wayahudi walikuwa na mhukumu. Eti amejiita Mungu. Yesu mwenyewe amejiita Mungu bwana. Lakini maandiko yamesema wale waliojiliwa na neno la Mungu, mimi na wewe, sisi ni nini? Ni miungu. Psalms chapter 82 verse 6. Mary, wewe ni Mungu mdogo. Haleluya. Mungu wa herufi ndogo sio kubwa. Haleluya. Mungu wa herufi ndogo. Maana mtoto wa punda ni punda, mtoto wa mbuzi ni mbuzi, mtoto wa ng'ombe ni ng'ombe, mtoto wa dogi ni dogi, mtoto wa nyoka ni nyoka, na mtoto wa Mungu si mseme kwa sauti kubwa, kwani unaogopa? Na ni neno linasema mtoto wa Mungu ni nani? Yes. Nisomee hapo leo. Psalms 82 verse 6.
Zaburi 82 verse 6 nasema hivi: mimi nimesema ninyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia.
Hapo tu. Amesemaje? Ninyi nani? Miungu, si ndio? Kwa hiyo nini? Yesu alikuja, unajua ulinyang'anya ule utawala wakati ambapo ulifanya dhambi pale kwenye bustani ya Edeni, ulinyang'anya ule utawala. Haleluya. Bwana asifiwe. Nyang'anya ile mamlaka ya kumiliki ule ufalme ulinyang'anywa, ule uungu ulinyang'anywa. Haleluya. Wakati mwenye maana Mungu anasema iweni watakatifu kama mimi nilivyo nini? Mtakatifu. Iweni watakatifu kama mimi nilivyo nini? Mtakatifu. Sasa Adamu akapinda. Haleluya. Akapinduka nani? Na mke wake. Haleluya. Hata leo kuna watu wameokoka lakini wake zao wamewatoa kwenye reli, kwenye wokovu. Haleluya. Waume zao wamewatoa kwenye wokovu. Haleluya. Sema ni Adamu tu. Kuna mwanamke sasa hivi kumwambia okoka, anakwambia mume wangu atanifukuza. Umesikia hiyo? Yaani ukimwambia Yesu anaokoa na unakuta mtu ni mgonjwa kabisa. Amelala kitandani hospitalini. Haleluya. Anangojea, anahemea mashini. Karibu ataondoka. Niombee tu. My God. Injili ya wokovu wanaopotea ni upuzi. Yaani yeye yule haoni maana, kila anataka maombi. Bwana Yesu. Anataka maombi. Injili ya wokovu wanaopotea nini? Ni upuzi. Wanaopotea ni nguvu ya Mungu, niombee tu. Yesu alikuja kufanya nini? Ndio, kwa sababu tuliasi pale kwenye bustani ya Edeni, tukanyang'anya mamlaka, ule uungu ukaondoka. Sasa shetani akapata mamlaka ya kututawala sisi. Haleluya. Na kutufanya watumwa, tukaingia katika dhambi. Mahusiano yetu na Mungu yakawa hayapo tena. Sasa Yesu amekuja kurudisha ule uungu tulionyang'anywa. Amekuja kuleta ule uungu ndani yetu tena. Haleluya. Ndio maana haimaliziki kwenye pale Psalms peke yake. Ndio anakuja John anasema, yaani hilo andiko Mungu anathibitisha, Yesu mwenyewe anaambia imeandikwa kwenye Torati yenu. Haleluya. Imeandikwa. Kumbe wale jamaa Wayahudi walikuwa wamesahau. Nikiwa nao walikuwa ni wasomi wa sheria, lakini wamesahau kwenye sheria imeandikwa kwamba aliwaita miungu. Haleluya. Nani aliwaita? Si Mungu mwenyewe aliwaita miungu. Na ni wale waliozaliwa na yeye. Haleluya. Bwana, hebu niambie, kama aliwaita miungu, kuna Mungu anakuwa mgonjwa? Kuna Mungu maskini? Kuna Mungu anaonewa na mapepo? Kuna Mungu anaonewa na waganga? Kuna Mungu anaonewa na wachawi? Wacha nikwambie my friend, siku ile ambapo utajua wewe ni Mungu, usimame kama Mungu, shetani hatakuonea tena. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani mpaka Mungu anakaa pale mbinguni anatuangalia anashangaa unaposema kwamba ninateseka.
Kuna mambo ambayo yananitesa, yamekuwa mzigo kwenye maisha yangu. Sina amani, sina furaha. Kumbe kuna kitu ambacho shetani anatumia pale, kwa sababu hujajitambua kwamba wewe ni Mungu, na shetani akijua hujajitambua kama wewe ni Mungu, anaweza kuja na mzigo wote akakubebesha. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu yaani shetani anapata nafasi ya kukutesa na kukuonea wakati anajua kwamba hujaijua haki yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mbona kulikuwa na mmoja, jamaa wawili wamezaliwa na baba mmoja. Maana yule baba alikuwa ni tajiri. Hiyo maandiko mnajua tu. Kafika wakati jamaa yule mdogo akaona hapana. Imefika wakati mimi nitadai cha kwangu. Nitadai changu. Haleluya. Yule mkubwa bado yuko. Jamaa akadai cha kwake akaondoka nacho. Ilikuwa ni haki yake. Nasema mtoto akapo mdogo anaweza kuwa mtumwa kwa haki yake mwenyewe. Basi yaani ile mali ya baba yake ni ya kwake, lakini inaweza kuwa yaani wanayo control ni watu wameandikwa kazi pale. Haleluya. Tena mtoto ni mdogo, hajajua kutunza mali. Haleluya. Wakati ile haiko kwenye uwezo wake, inangojea ajitambue. Nasema watu wa Mungu, kuna mahali ambapo hatujajitambua, ndio maana tunakuta shetani anatuonea. Jamaa alichukua ya kwake akaenda akala na malaya, hiyo kosa alilolifanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Mama angeenda aitumie vizuri, ilikuwa ni ya kwake, ni haki yake. Haleluya.
Amen.
Lakini akatumia nani? Na malaya. Na anasema mtoto wa Mungu, haleluya, usipo. Ndio maana nimeuliza swali kwamba nani anakumbuka Sunday ujumbe ulikuwa unasema nini? Haleluya. Bwana asifiwe. Mtu anakumbuka ulikuwa unasema nini? Nasema chunga sana mtu asije akakunyang'anya kile ulicho nacho. Haleluya. Chunga sana ili mtu asije akakunyang'anya kile ulicho na. Ili neno ambalo unaloongea sasa hivi hii ndio uzima wako, ndio uponyaji wako, ndio baraka zako. Sasa usipoliweka hapa ndani, my friend, unajua shetani hayuko, usifikiri shetani hayuko hapa, yuko hapa, sio hayuko. Yuko. Unaweza kuwa amekaa kwenye hiki kiti cha miguu yako. Anaangalia tu ni wapi ambapo huelewi. Akaleke ni kuja kuchukua kile ambacho Mungu ameongea na wewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Yeye Biblia inasema kazi yake ni kuiba, kuchinja na kuharibu. Yuko hapo. Kama kwa Ayubu alienda. Kwa Ayubu si alienda. Ayubu si alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini alienda. Sasa uniambia hapa hayuko. Yuko. Usipokaa na Mungu vizuri lazima atakupiga ngwara. Haleluya.
Amen.
Sasa anaangalia kile ambacho Temu anakuambia. Maanake Temu haongei maneno yake, anaongea maneno ya Mungu. Shida ni nikwambia tena, unaonaga Temu ndio matatizo. Bwana asifiwe. Unaona ni kama Temu anaongea. Mungu anatumia kinywa changu kukuongelesha wewe. Na ile neno ukilipokea kwa imani lazima lifanye kazi kwenye maisha yako. Kama vile ambavyo nimekuambia wewe ni Mungu, Mungu anakuita ni Mungu. Chukua nafasi yako kama Mungu. Haleluya. Haleluya. Chukua nafasi yako ni kama Mungu, ndio utembee na ushindi katika maisha yako. Bwana asifiwe. Lakini usiposhika hiyo, shetani anakuja. Haleluya. Anafanya mambo yake kwenye maisha yako. Unakuta yani wewe umeokoka lakini wokovu, yani hauna furaha kwenye wokovu wako, maana yake yani hakuna mabadiliko umeona kwenye maisha yako. Mambo ni yale yale tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mambo ni yale yale tu. Tena ya kwako ni magumu kuliko hata ya wale ambao hawajaokoka. Bwana asifiwe. Leo wale ambao hawajaokoka wako baa wanakunywa pombe na malaya wanawake. Bwana asifiwe.
Amen.
Na si ajabu wewe utakosa hata kilo ya nyama nyumbani na umeokoka. Haleluya.
Amen.
Si ajabu hata pesa ya kununua kuku 500 huna. Haleluya. Lakini wale wako kule nje, makahaba na walevi, majambazi, leo wako baa wametandaza chupa makreti. Mimi nakumbuka wakati nilikuwa huko. Haleluya. Tulikuja mpaka tukapewa majina. Nilikuwa naitwa mwimbaji sababu ya kunywa. Haleluya. Wale ambao hawajakunywa na Mungu amewasaidia sana. Lakini watu ambao tulikuwa huko hakufai.
Hata kama wanasherehekea ndio, lakini nafundisha nini? Kwamba ukijua Mungu wako na kwa nini alikufa akafufuka, alafu umruhusu akae ndani yako, uishi na yeye, maisha yako hatakuwa ya kawaida. Sababu hizo gharama ameshalipa. Haleluya. Kama kuna mateso yalikuwa kwenye maisha yako, kama kulikuwa na hati ya mashtaka, yaani Yesu alishakuja, alishafuta kupitia nini? Kifo chake. Haleluya. Amefuta. Ni wakati wako kama una Yesu ndani yako, utembee katika maisha ya ushindi kama umebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kile kitabu cha John chapter 3. Haya. Bwana asifiwe. Masaa yanaishaje haraka hivi? Haleluya. John chapter 3 verse 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Haleluya. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, haleluya, akamtoa mwanawe pekee, nani? Yesu, ili mtu asipotee. Haleluya. Ili tuwe na uzima wa milele, kazi ya Yesu aliyokuja kufanya. Haleluya. Ameshalipa gharama. Uzima wa milele ni haki yetu, na ni hapa duniani mpaka mbinguni. Bwana asifiwe. Haleluya. Siku ile nikawa nahubiri nikasema ni aibu kubwa, hata wakati mwingine unajipata tuko kwenye laini moja kule hospitalini pamoja na watu ambao hawajaokoka. Haleluya. Mtu ambaye hajaokoka amepanga laini ni mgonjwa, na yeye pia amepanga laini ni mgonjwa. Na Yesu alishasema kwamba amepigwa ili upone. Why? Bwana asifiwe. Haleluya. Ile jambo mimi nanikeraga sana, na maana nakumbuka kwamba nishawahi kulala hospitalini miezi 6. Natembea na wheelchair. Haleluya. Nimefungwa PPO iko mpaka chini pale chini, na ingine imekuja mpaka hapa. Nimetobolewa tu mahali pa kukojoa na kukunya. Ni mtu nataka kwenda haja, lazima nipige kinduru, watu waje wanibebe. Kuna mahali pametengenezwa, pana kamti, nasimama hivi naachilia haja ndogo ama kubwa. Haleluya. Sikuwa nimeokoka, Bwana asifiwe. Sikuwa nimeokoka wakati huo. Haleluya. Nikawa mgonjwa 7 years, miaka 7. Mimi nilianza primary mpaka ya kumaliza shule standard 7 mimi ni mgonjwa. Haleluya. Sasa nikienda kufikiria huko kote, nikipiga hiyo picha, alafu nina Yesu ndani yangu. Yesu amesema kwamba amepigwa nipone, nakataa kwa jina la Yesu. Nasema hapana. Kama sasa alipigwa nipone, mimi siwezi kuwa mgonjwa tena. Haleluya. Na kama nijaribu atakuwa ameleta kwangu, hiyo nangojea Bwana aliondoe. Haleluya. Nikipiga magoti nitajua tu kwamba ataniambia tena, hilo ni jaribu. Haleluya. Lakini kama ni shetani amekuja, aondoke. Haleluya. Bwana asifiwe, aondoke. Haleluya. Kama ni shetani amekuja na mizigo ya magonjwa, aondoke nayo, maana mwili wangu sio sehemu ya magonjwa. Yesu alishapigwa. Haleluya. Kama nilipigwa na magonjwa nikiwa kule duniani, sasa siwezi kupigwa tena. Sikuwa na Yesu wakati huo. Leo nina Yesu. Haleluya. Alikuja kuondoa magonjwa yote alipopigwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Mpe Yesu makofi mazuri. Haleluya. Sasa hiyo picha naipigaga vile ambavyo nilikuwa naenda, yaani ni mgonjwa anatembea na wheelchair hospitalini KCMC pale. Wheelchair. Yaani nahitaji msaada. Yaani nikitaka yani nijisaidie mpaka niite msaada. Sasa yaani na ni mwanaume, akija msichana ni sawa, atanibeba tu. Ni mateso, ni utumwa. Haleluya. Sasa kuwa tena mtumwa wa magonjwa. Yesu alikufa, alipigwa. Haleluya. Ili nipone. Haleluya. Sifai kuonewa tena na mapepo na majini waganga na wachawi. Nani maana mimi sasa mimi ni Mungu mdogo. Haleluya. Mungu hawezi kuonewa na mapepo na majini. Haleluya. Mashetani akimwona Yesu anapigaga saluti, maana tayari ananiteremka kunua lesha fisho kule kuzimu.
Leta hizo funguo za mamlaka mara moja. Haleluya. Shetani akamwambia chukua, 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 akatetemeka, chukua, chukua. Maana inasema kwamba nyinyi mnasema naamini Mungu, lakini shetani naye anaamini na kutetemeka. Sisi tumeangalia hapa asubuhi. Haleluya. Shetani naye anaamini na kutetemeka. Na kutetemeka. Yaani Yesu alipoteremka tu kuzimu akamwambia, "Leta fisho, leta hapa hiyo funguo." Shetani alipeana funguo akitetemeka hivi. Haleluya. Na ile funguo Yesu akwenda nazo mbinguni, lakini akakupa wewe. Anasema, nimewapa mamlaka kukanyaga nge na nyoka na nguvu yote ya adui, wala hata wewe. Why? Shetani anakutesa tena kwa nini? Yesu anasema, nimekupa mamlaka. Zile funguo alimnyang'anya shetani kule. Alikuja akamwambia, chukua. Hiyo ni mamlaka. Haleluya. Tembea kifua mbele, unakanyaga magonjwa, unakanyaga umasikini, unakanyaga mapepo, unakanyaga mizimu, unakanyaga mitambiko, unakanyaga majini, unakanyaga, unatembea kifua mbele, maana sasa ni una mamlaka. Haleluya.
Amen.
Nikupa mamlaka kukanyaga nge na nyoka na nguvu ile adui, wala hata kuweza. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Vita vyetu sio vya damu na nyama, ni vya kiroho. Sema vaa silaha zote, kitabu cha Waefeso 6:10. Haleluya.
Amen.
Vaa silaha zote mweze kumshinda shetani. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Lakini why walokole tunateseka? Haleluya.
Amen.
Bwana na Yesu alishakuja akafa akafufuka ili tuweze kuwa huru. Bwana asifiwe. Yesu, makofi mazuri kama unanielewa. Haleluya. Faida ya kwanza ni uzima wa milele. Haleluya. Yesu alileta uzima wa milele. Bwana asifiwe. Haleluya. Waefeso 2:12. Waefeso chapter 2. Inawezekana nisimalize maandiko yote, lakini naamini ya kwamba Mungu atakusaidia. Haleluya. Verse kuanzia verse 12 nasema kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio wa maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu na duniani. Haleluya.
Amen.
Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza, mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Haleluya.
Amen.
Wakati hamkuwa na Mungu ndani yenu, lakini sasa Yesu ameshakuja, amekufa, amefufuka. Haleluya.
Amen.
Tuko na yeye kwa sababu ya nini? Ya damu aliyoimwaga. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Tuko naye kwa sababu ya damu ya nini? Aliyoimwaga Kristo wakati huo. Haleluya. Wakati ule hajakufa, hajaja, hajafufuka. Haleluya. Tulikuwa kwenye huo utumwa. Haleluya. Lakini ameshakuja. Tumefanyika nini? Watoto wake kupitia nini? Damu aliyomwaga wapi? Pale msalabani. Haleluya. Bwana asifiwe. Yesu, makofi mazuri. Mpendwa, wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu. Ukijitambua tu, haleluya. Utakapojitambua hautakuwa mtu wa kawaida. Bwana asifiwe. Ukijitambua utakuwa mtu wa kawaida. Ukiona unapigwa na shetani ujue kuna mahali ambapo hujajitambua. Bwana asifiwe. Kuna mahali ambapo hujajitambua. Omba Mungu akusaidie. Unaposoma neno uweze kujua la kwako ni gani kutokana na maisha unayoishi. Vinavyohubiri sasa hivi, haleluya. Yale nayohubiri yote si ya kwako wewe, kila mtu ana la kwake hapo. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kila mtu ana la kwake hapo, maana anajua maisha anayoyaishi. Haleluya. Anajua Mungu aliye naye. Bwana asifiwe. Na nini tunapolisikia tunalichambua, tunapogusa maeneo yetu tunakubali yatengenezwe ili tuwe na Mungu ndani yetu, tuweze kuona ushindi katika maisha yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sasa wakati huo anasema kwa damu yake tumemjua. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo. Sikiliza, kabla hujaokoka ulikuwa huna Yesu. Mmefarakana na jamii ya Israeli. Si ni wana wa Israeli kwa nini? Kwa imani. Lakini wakati huo tulikuwa tumefarakana. Israeli ni wana wa imani. Bwana asifiwe.
Wageni wasio na maagano, yaani hatukuwa na maagano na Mungu, yeye alikuwa na maagano. Mlikuwa mna tumaini, yaani tulikuwa hatuna tumaini tena, tulikuwa hatuna Mungu. Haleluya, Bwana asifiwe. Lakini Yesu ameshakuja, amefufuka. Sikiza, lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu ya Kristo. Haleluya. Tulikuwa mbali na tumekuwa karibu. Kwa nini? Kupitia damu ya nani? Ya Kristo aliyomwaga pale msalabani. Bwana asifiwe. Tumpe Yesu makofi mazuri. Tunafanyika watoto wa Mungu. Haleluya. Kwa damu ya Yesu, kifo chake pale msalabani na kufufuka kwake. John. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
John chapter 1. Haleluya. Neno la Mungu ni jipya kila siku. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tategemea nawe vile unalipenda na kuliamini, ndio litakuwa msaada kwako. John chapter 10 chapter 1 verse 12. Nasema kwamba bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminiwa jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Waliozaliwa sio kwa mapenzi ya mtu, wala si kwa damu, sio kwa mapenzi ya mwili, wala kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Haleluya. Wewe ulikuwa umezaliwa na mwanadamu, ukawa na DNA ya kimwanadamu ya kidunia. Leo umezaliwa wewe ni mtoto wa Mungu, DNA yako inasoma mbinguni. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Pigie Yesu makofi mazuri. Tumpe Yesu makofi mazuri. Haleluya. Najua mpendwa, kifo cha Yesu ilikuwa ni gharama kubwa sana, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika nini? Watoto wa Mungu. Huwezi kuishi maisha ya ushindi kama huna Yesu ndani yako, na huwezi kufanyika mtoto wa Mungu kama hujakubali kuzaliwa mara ya pili. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Hawezi. Nasema si kwa mapenzi ya mtu bali kwa Mungu. Haleluya. Lazima uzaliwe mara ya pili ndio uweze kuishinda dunia. Uweze kufanyika mtoto wa Mungu kama hujazaliwa mara ya pili. Haleluya. Watu wote ni watu wa Mungu, lakini kuna watoto wa Mungu ambao wana upendeleo. Hawa waongea na Mungu wakati wowote. Bwana asifiwe. Hawa wana favor ya Mungu, akimwita Mungu anaitika. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14 anasema walioitwa kwa jina langu. Haleluya. Bwana asifiwe. Sio kila mtu, No, sio kila mtu. Walioitwa kwa jina langu. Mambo ya Nyakati wa Pili chapter 7 verse 14. Mtu anaweza kusoma pale. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndio hujafika hapo. Haleluya. Nyakati wa Pili chapter 7 verse 14. Hawa wanaoitwa watoto waliozaliwa mara ya pili wana favor kwa Mungu. Maanake wakimwita Mungu anaitikia, wakimwomba anajibu. Haleluya.
Amen.
Mungu anasikia maombi yao. Haleluya. Mungu anasikia maombi ya kila mtu. Wale wengine hata kama kuna vitu ambavyo Mungu anafanya kwenye maisha, kwa sababu amewapa muda tu ili siku moja na wao waje waokoke. Bwana asifiwe.
Amen.
7:14. Haleluya. Wewe ambao umeokoka, Mungu ako karibu sana na wewe. Haleluya.
Amen.
Sema ukiniita, ukimwita ataitika. Haleluya.
Amen. Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watainyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni Na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Kuiponya nchi yao. Watu nani? Walioitwa kwa jina, sio kila mtu. Ukisikia watu wametangaza maombi wanaenda dini zote pale, waliokoka na hawajaokoka, hayo maombi Mungu hana habari nayo. Ni kama ukisikia maombi kama hayo. Wanaitana uwanja mkubwa, wanakaa pale. Imani tofauti. Mtu wa Budha anayeabudu ng'ombe yuko pale. Mtu anayeabudu majini yuko pale. Mtu ambaye yani dini tofauti tofauti. Haleluya. Lakini sikiliza, wanaomba Mungu aponye nchi. Badala ya Mungu aponye nchi, nchi inaharibika. Naona unakuta wanasema kwamba Mungu alituonyesha huyu ndiye anafaa. Haleluya. Tuliomba Mungu akaonyesha huyu anafaa. Haleluya.
Amen.
Kumbe unaweza kuomba vibaya. Mbona kama anafaa, mbona amekuja mnateseka? Haleluya.
Amen.
Bwana, kama ni Mungu alikuonyesha, mbona amekuja mnateseka? Kama ni chaguliwa na Mungu, mbona anakuja anawatesa? Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mungu anaheshimu sana maombi ya watakatifu wake. Haleluya.
Amen.
Na ndio maombi ambayo anayajua mtu mmoja, sio wengi, akiomba ataiponya nini? Nchi. Haleluya.
Amen.
Kule nyumbani kwako, kule mahali umezaliwa, wewe ndio umeokoka peke yako kwenye ile jamii, ndugu zako hawajaokoka. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe ukisimama na ile nyumba, hata kama iko kwenye maangamizi, kwenye shida, kwenye mateso, ile nyumba itapona, maana Mungu anakuheshimu wewe. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anakuheshimu wewe ambao umeokoka, unamjua Mungu, wewe ni mtoto wake. Sema nitaiponya hiyo nchi wakinyenyekea, walioitwa kwa jina langu, wakiomba nitaiponya nchi. Waliookoka, mimi na wewe, sio kila mtu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Wanamjua Mungu wao. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata wewe ukisimama, hiyo nyumba, familia yako haijaokoka, hawajaokoka, wewe mwenyewe umeokoka uko ndani. Wewe mwenyewe ukisimama mbele za Mungu, Mungu anasikiliza maombi yako na atajibu. Haleluya. Na atajibu.
Amen.
Hata kama hawajaokoka ataendelea kuwafungua na kuwaokoa. Na Mungu anaangalia maombi ya mtu mmoja ambaye ni mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Mungu ana ushirika na maombi ambayo sio ya watakatifu. Mungu ana ushirika na maombi ya watakatifu, ndio anayosikia. Ndio maana nawaambia hicho kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14 ya kwamba walioitwa kwa jina langu wakinyenyekea na kuomba nitaiponya nchi hiyo.
Amen.
Haleluya. Mbona wakasema watoto waombe? Haleluya.
Amen.
Mtu mmoja aliyeitwa kwa jina langu, tumpe Yesu makofi mazuri. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo hiyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana atakuwa mchungaji wako. Haleluya.
Amen.
Faida za kufa na kufufuka kwa Kristo. Haleluya.
Amen.
Bwana atakuwa mchungaji wako. Psalms, kile kitabu cha Zaburi chapter 23. Mwanani agoshe
Amen.
23 verse 1 anasema kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Haleluya.
Amen.
Sikiliza Daudi. Kwa nini anasema kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu? Kuna wakati ambapo alikutana na maadui, mambo ya kutisha, Bwana asifiwe, ambapo yangeweza kumwangamiza, lakini kwa sababu alikuwa na Mungu ndani yake, alimchunga na ndio anamchunga. Nikwambie mpendwa, wewe unalindwa na Mungu. Haleluya. Wewe uliokoka unalindwa na Mungu. Mungu anakuona ukiwa dhamana sana kwake. Kwa hiyo hawezi ruhusu. Haleluya.
Amen.
Hawezi ruhusu adui alete uharibifu kwenye maisha yako. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu yeye ameshasema yeye ni mchungaji wako.
Kilichomfanya Yesu akufe na kufufuka lili awe mchungaji wako, awe anakuchunga. Manake katika hii safari hatujafika mbinguni, kule mbinguni tuta relax, lakini hapa duniani bado tunawindwa. Haleluya! Shetani yuko anatuwinda, silaha zipo za maadui zinatuwinda, mapepo wanatutafuta, mashetani na majini wanatutafuta. Haleluya! Freemason wanatutafuta. Haleluya! Illuminati wanatutafuta. Bwana asifiwe. Lakini Yesu anasema yeye ni mchungaji wako, ndio maana alikufa akuchunge. Haleluya! Faida za kifo cha Yesu na kufufuka kwake, ili nini? Awe mchungaji wako. Na Daudi anatuthibitishia hiyo ya kwamba Bwana ni mchungaji wake, hatapungukiwa na kitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Anasema hatalala wala hatasinzia. Haleluya, my God, tumpe Yesu makofi mazuri. Imagine unasababisha Mungu asipate usingizi. David. Wewe. Yaani wewe tu kama mtu yako hapo hivi unakaa tu hivyo. Wachana wale huko mtani wale ambao Mungu anakudharau wanakuona ni mtu wa kawaida. Wewe si mtu wa kawaida. Haleluya. Wacha nikwambie my friend, siku ile utajiona wewe si mtu wa kawaida, yani ndio utaona maisha yako yamebadilika. Hautakuwa mtu wa kawaida tena.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Eti kwa sababu hauna pesa, ukikutana na mtu ana pesa, unaanza unataka umpigie magoti. No. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Eti yeye amefanikiwa na hajaokoka. Haleluya.
Amen.
Na hajaokoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Hamjui Mungu. Na hiyo unamjua Mungu. Yesu alikufa ili nini? Akuchunge wewe. Haleluya.
Amen.
Akakubali kuteswa, akapigwa ili asione maadui wanaleta matatizo kwenye maisha yako. Haleluya.
Amen.
Waganga wakija kwako wanakuta Yesu ameweka ulinzi. Wachawi wakija kwako wanakuta Yesu ameweka ulinzi. Haleluya. Magonjwa yakija kwako wanakuta Yesu ameweka ulinzi. Haleluya. Mateso, umaskini ukija kwako wanakuta Yesu yuko pamoja na wewe. Hapo na wewe. Haleluya. Mpe Yesu makofi mazuri.
Amen.
Haleluya. Na kama unampenda Yesu, mpe Yesu makofi mazuri kabisa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anahakikisha umebarikiwa. Haleluya.
Amen.
Anahakikisha nini? Umebarikiwa. Ephesians chapter 3, chapter 1 verse 3. Huyu nani? Huyu aliyekufa. Yaani anakufa anafufuka ili ubarikiwe. Haleluya. Ephesians, Waefeso chapter 1 verse 3 inasema kwamba atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo Yesu. Haleluya. Nani huyo? Paulo anaongea na Waefeso. Haleluya. Kuna nini? Vitu ambavyo Mungu amefanya nini kwenye maisha yao. Yesu amefanya, ametubariki na baraka zote za rohoni. Mpendwa, unapobarikiwa rohoni, jua inakuja mwilini. Haleluya. Bwana asifiwe. Huwezi kuwa umebarikiwa rohoni alafu useme mwilini hujabarikiwa. No. Mungu sio wa aina hiyo. Haleluya. Unapobarikiwa rohoni lazima matokeo yatoke nje katika mwili. Haleluya. Ndio maana Paulo anasema atukuzwe yeye aliyetubariki na baraka zote za rohoni kwa kupitia nini? Kifo chake pale msalabani, mateso yake pale msalabani. Haleluya. Unajua kufufuka kwake ndio kunatangaza ushindi. Haleluya. Manabii wote walikufa na wako hapa chini. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata wale ambao wanajigamba na manabii wao walikufa, lakini bado wako wapi? Hapa chini. Lakini sisi tunamshangilia Bwana, manake alikufa na akafufuka, yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba, huyu ambaye anatubariki na baraka zote za rohoni. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani kufufuka kwa Yesu ni ushindi mkubwa sana kwa watu ambao Kama angeendelea kukaa pale kaburini, mpendwa, leo hii hakuna mtu ungekuta anasema Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Hakuna mtu ambaye angesema Yesu. Haleluya. Ndio maana hata wakati ambapo anakufa mitume wanataka kujikusanya mahali pamoja, wanaogopa. Yesu anakuja anaitia Roho Mtakatifu, wanapata uamsho tena. Haleluya. Wanatembea na ujasiri mkubwa. Haleluya. Mpendwa, ukiwa na Yesu wewe ni mshindi, wewe umebarikiwa, wewe sio mtu wa kawaida. Tumpe Yesu makofi mazuri. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Sema amina kubwa.
Amen.
Haleluya. Ya kale yanapita, yanabaki mapya. Wakorintho wa pili. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. 2 Corinthians 5:17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita, tazama yamekuwa mapya. Mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, yanakuwa nini? Mapya. Gani hayo? Haleluya. Gani yanapita? Ile mizigo yote uliyobebana nayo kabla hujaokoka. Haleluya.
Amen.
Yale mateso yote, haleluya, magonjwa yote na umasikini, kupigwa na wachawi walikuonea, waganga walikuonea, mapepo yalikuonea, mizimu ilikuonea. Haleluya. Bwana asifiwe. Ya kale yanapita, yanakuwa mapya. Haleluya. Wewe sio yule ambaye ulikuwa wakati haujaokoka.